TV.
Naam, wakati mwingine mzuri, ujambo popote pale ambapo upo. Kwanza ni kushukuru kwa sababu muda wako na thamani kubwa sana kwetu sisi Sky TV kwa kuweza kututazama pia, lakini pia tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutufuatilia vyema katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Ukiandika tu Sky International TV unakuwa mmoja kati ya wale ambao wananufaika na kile ambacho tunacho, lakini pia usisahau kusubscribe na kushare vile ambavyo unakutana navyo hapo. Mariango Mugeta ndio jina langu. Jicho Letu ndio kipindi hiki ambacho nakitazama kwa sasa hivi, wakati ambao jicho linafunguka na kile kinachoonekana ndicho ambacho tutaweza kupatia wewe mtazamaji kwa wakati huu. Yangu matumaini kwamba unaendelea vyema, karibu mpaka tamati. Leo katika Jicho Letu tutagusia zaidi kuhusu maendeleo ya vijana, namna ambavyo vijana wanatakiwa kuweza kuendelea, nani anasababisha vijana waendelee, ni jukumu la nani kumfanya kijana aendelee. Hayo na mengineyo mengi pia utaweza kushiriki nasi vizuri zaidi mpaka tamati kutoka hapa hapa Sky TV. Na katika kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa kwa kiwango kinachotakiwa, niko na Joshua Japhet. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Asante, salama kabisa, niko vizuri.
Uko fresh? Wanasema vijana tunasalimiana mambo vipi?
Eh.
Hiyo ndo salamu yetu hiyo.
Ndio salamu ya vijana.
Salamu ya vijana hiyo.
Okay.
Mambo yanaendaje lakini?
I say mambo yanaenda vizuri.
Sawa, hongera kwa kila kitu, hongera kwa michakato mbalimbali.
Nashukuru sana.
Sawa, mtazamaji, kwa yule ambaye amfahamu vizuri Joshua Japhet, yeye ni mdau wa maendeleo ya vijana Tanzania, lakini amejikita zaidi katika mkoa wa Dodoma na amekuwa akihamasisha sana maendeleo ya vijana katika mkoa wa Dodoma.
Nashukuru sana.
Amekuwa pia balozi wa taasisi tofauti tofauti katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo manake kwamba ana kitu cha kutuambia kuhusu vijana. Karibu katika Jicho Letu.
Asante sana. Asante.
Bwana, hivi tukisema kijana tunamaanisha ni mtu wa umri wa miaka mingapi, labda mpaka mingapi, au ni mtu wa aina gani?
Okay. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaona kwamba kijana ni umri wa kuanzia miaka 18 kwenda mpaka 45. Lakini hiyo ni katiba.
Hiyo ni katiba sasa.
Hiyo ni katiba. Lakini tukirudi sasa kwenye mtazamo halisia, kijana ni yule mtu ambaye anajitambua, ambaye anaweza kushiriki katika masuala mazima ya kijamii, kuleta matokeo katika familia.
Aha. Kwenye uhalisia. Ndio.
Kwa hiyo katika muktadha huo, kijana tunaweza tukasema ni yule mtu ambaye tayari akili yake imekuwa na anajitambua, anaweza kuwa ni nguzo katika jamii ama katika familia inayomzunguka.
Kutokana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 kama sijakosea sana, kwa kumbukumbu zangu hizi, ilisema kwamba zaidi ya 60% ni vijana.
Ya na 2022. Ni vijana.
Natumia neno zaidi kwa sababu wakati wa sensa inafanyika kuna wengine labda baada ya miezi, mwaka, muda fulani wakatimiza miaka hiyo ambayo inazungumzwa hivyo.
Ya.
Kwa hiyo nasema kwamba zaidi ya 60% ni vijana. Kwa hiyo manake kwamba tunahitaji nguvu kubwa sana kuangazia hawa vijana.
Kabisa kabisa.
Sawa. Na ndio maana serikali ikatazama ikaona hebu tuweke wizara maalum ambayo itaweza kushughulika na vijana.
Wizara maalum ambayo itakuwa chini ya vijana.
Tutakuja kuyazungumzia hayo, lakini hapo tumeweza kuanzia kwa vijana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa maendeleo ya kijana ni yapi?
Tunavyozungumzia maendeleo ya kijana, kwanza kabisa tujue kwamba vijana ama kijana ndio nguvu ya taifa, kama ambavyo tumekwisha kusema kwamba katika sensa ambayo imefanyika mwaka 2022 inaonyesha 60% ni vijana katika taifa, ni zaidi ya, lakini sisi tunaenda na ile matokeo aliyotuletea kwamba ni complete kabisa ni 60%.
Sawa. 222. Zaidi ya 60%. Sawa. Aha.
Kwa hiyo kama ni nguvu ya taifa, Inaonekana basi taifa likiwabeba wale vijana ambao wanatimiza ile 60%, inaonekana kabisa ni nguvu kubwa katika taifa letu. Kwa hiyo sana sana maendeleo ya jamii kwa vijana tunaweza kusema ni ile ujuzi wa kijana, maadili katika jamii yake. Yeye ukiachana, wengi wao maendeleo wanaweza kujua labda ni katika masuala mazima ya uwekezaji, katika masuala mazima ya labda kijana huyu labda amewekeza kitu gani katika jamii ile. Lakini pia ujuzi wa kijana utafanya kuleta mabadiliko chanya katika jamii inayomzunguka ama katika taifa letu. Lakini pia maadili yatampa ile uimara wa kuweza kushiriki kikamilifu katika masuala mazima ya kijamii, kwa sababu huwezi ukawachukua vijana ukawatumia, lakini wale vijana wale wale ambao wanatumia katika maendeleo ya kijamii, basi unakuta yani hawana ule uelewa wa jambo fulani. Lakini pia unakuta wengi wao maadili, yani wana asilimia ndogo sana katika swala hilo. Wengi wao vijana wamekuwa ni watu ambao wana ule mmonyoko wa maadili. Yani sio watu ambao ukimwangalia yule kijana hivi unasema aha, yes, huyu kijana ana kitu katika jamii fulani, yani anaweza kafanyika msaada katika.
Ni msaada yani kwa ujumla.
Lakini sasa vijana wale wale kati ya hao hao 60%, unakuta vijana wengine ndio wale wanakuta wanatumia madawa ya kulevya, wengine unakuta wanatumia mitandao ya kijamii kwa kulaghai watu, kwa kutapeli watu. Kwa hiyo hapo bado tunahitaji kuangalia katika mazingira hayo. Kwa tunavyozungumzia maendeleo ya kijamii kwa vijana ni ile ujuzi, maadili ya kijana, lakini anajihusisha vipi na shughuli za kijamii kuweka ili kuweza kuleta yale maendeleo. Shughuli zipo nyingi, kuna shughuli za kilimo, ufugaji, biashara. Kwa kufikia, yani kupitia hapo ataweza kuleta maendeleo katika jamii yake.
Sawa, ni namna ambavyo umeweza kuizungumzia na uhalisia jinsi ulivyo kuhusu kijana ili kuweza kufikia pale katika yale maendeleo ambayo tunazungumzia ya kijana.
Ndio.
Lakini kijana huyu anajitambua nafasi yake, na kama hajitambui, nani wa kumfanya ajitambue kwamba wewe ni kijana na nafasi yako ni hii na mchango wako unatakiwa kuwa hivi katika taifa?
Yes, ni kweli, lakini swala la kujitambua kwa kijana ni yeye mwenyewe sasa kwamba kujitambua kunakuja ambapo sasa yeye anafikia ule umri, unajua pia ni umri unasema kwamba kama unasikiaga yule ni utoto unamsumbua. Kuna ile umri unafika unaanza kuwa na akili za kuweza sasa unaanza kufikiria mbali. Kwa hiyo mara nyingi pia hata makuzi na malezi ya wazazi yanachangia pia baadhi ya vijana kuto kujitambua kwa muda sahihi. Kwa nini ni nani ambaye anaweza kumfanya kijana huyu ajitambue na aonekane ni mtu muhimu katika jamii yake? Cha kwanza kabisa ni kujifunza kwa vijana wengine ambao wamepiga hatua katika nafasi mbalimbali, aidha za kibiashara, kiuchumi, kielimu. Lakini pia kijana huyo huyo ili ajitambue inabidi apate muda ambao sasa atakaa chini na kuanza kufikiria kesho yake itakuwa vipi. Wengi wetu vijana wamekuwa wakiridhika na maisha alionayo sasa, kwamba sasa hivi bwana, mimi labda mzee wangu anamiliki kitu fulani, kwa anakuwa na uhakika kwamba
Ashatengenezewa, anajiona kwamba ametengenezewa.
ndo wale wanakuwa wanategemea zile mali za urithi zile, kwamba sasa mimi hata mzee wangu hivi akiondoka mimi kuna zile magari kuna nini. Anashindwa kutambua kwamba yeye anatakiwa afikirie kesho yake itakuwa vipi. Kwa hiyo swala la kujitambua linaanza kwake yeye mwenyewe kijana.
Kama unatufuatilia vizuri kijana, nafikiri ni wakati wako wa kuhakikisha kwamba unabaki hapo hapo Sky TV ili kuweza kujua namna ambavyo maendeleo yako utayapata vipi, lakini vile vile kufahamu namna sahihi ya kuweza kuendelea, kwa sababu nasema maisha haya ni ya kwako wewe, sio maisha ya mtu mwingine, na uwezi kushare na mtu mwingine. Niko na Joshua Japhet, Yeye ni mdau wa maendeleo ya vijana katika mkoa wa Dodoma kwa namna kubwa zaidi sana.
Joshua. Kabisa.
Sasa
Lakini pia kwenye hapo katika utangulizi wa maendeleo ya jamii hasa kwa vijana, lakini pia elimu ipewe kipaumbele.
Aha.
Elimu, najua tutakuja kuzungumzia vipaumbele kwa vijana, lakini hii niweke mapema kwamba elimu bora ndio msingi wa maendeleo ya kijana.
Ndio.
Isiishie tu elimu ile ya darasani. Unajua wengi vijana wamekuwa wakifikiria kwamba ile elimu ya darasani ndio itakuja kumsaidia. Lakini ukifanya research katika jamii unaweza ukakuta yule kijana aliyepata elimu ya darasani ana kazi nyingine anafanya. Ni bodaboda, lakini pia ni fundi mzuri wa kushona hata viatu, anajiengage na mambo ya biashara, bustani za hapa na pale. Kwa hiyo sasa elimu tunayopewa vijana isiwe ni ile elimu ya darasani tu. Kuna maisha baada ya kumaliza chuo ama kutoka darasani. Utakuwa na matokeo gani katika ile jamii? Ilikuwa tuna
Unairudisha nini jamii?
umerudisha nini jamii ukiachana na kile ulichofundishwa darasani?
Ndio.
Kwa darasani ulikuwa unafundishwa bwana nini moja. Nakumbuka na nukuu msemo mmoja wa Mwalimu Nyerere, anasema elimu isikufanye kuwa njia ya kukimbiza umaskini, bali elimu hiyo hiyo ikupe mbinu sasa ya kukimbiza ule umaskini. Kwa hiyo kwamba mwingine anasema mimi nimesoma bwana, mimi nitakuja nipate kazi, nitakuwa nini, na yeye anakuwa na yale malengo. Lakini sasa kumbe sio. Unaweza ukawa umesoma una degree lakini una PhD, una masters, lakini yani bado mambo hayaendi.
Bado mambo hayaja, nyota haijawaka.
Nyota haijawaka. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Sawa. Kijana ana vipaumbele na matumaini yangu kwamba vipaumbele ni vingi sana.
Yeah. Vingi sana.
Tutaje baadhi ya vile ambavyo tutajaliwa kuweza kuvizungumza leo, Bwana Joshua Japhet.
Yeah.
Vipaumbele ni vipi kwa kijana?
Yes, natumaini vijana ambao wanatufuatilia kupitia Sky TV, vipaumbele viko vingi, na tunapozungumzia swala la vipaumbele hasa kwa vijana ngazi ya taifa, kutoka taifa kuja mpaka kwenye jamii yako sasa, ni vipengele kadha wa kadha, lakini kwangu mimi ninavyo vichache tu. Cha kwanza kabisa, kijana huyu tunayemsemea apewe kipaumbele katika swala la ajira na ujasiriamali.
Ndio. Ajira na ujasiriamali.
Hapo sasa inategemeana sasa. Kuna zile ajira imegawanyika katika sehemu mbili. Kwa namna ya kwanza ni kujiajiri wewe mwenyewe, lakini pia kwa namna nyingine ni ile kuajiriwa kwamba serikali imetangaza nafasi za kazi, basi vijana wachangamkie fursa hiyo na wapewe kipaumbele kama vijana, kwa sababu tunarudi nyuma tunasema wale vijana sasa hao asilimia 60, zaidi ya asilimia 60, wakipewa kipaumbele katika swala la ajira, tumekuwa tukishuhudia nafasi zinaweza vijana wengi ndio kilio chao sasa hivi. Ajira imekuwa ni changamoto kwao, na hiyo ni jinsi ambavyo wao wametengeneza katika akili zao kwamba mimi nikimaliza chuo nataka nipate kazi.
Ajira.
Kwa unajikuta nafasi za kazi zimetangazwa ni nafasi labda 5,000, walio apply ni zaidi ya watu 20,000. Sasa katika watu wale 5,000 unaweza kukuta asilimia chache vijana ni wachache sana. Kwa wengi unakuta ni wale umri ambao sasa umeshavuka ndio wameshikilia zile nafasi.
Nafasi.
Kwa badala yake sasa vijana ndio ile wanaanza kulaumu, bwana sijui nini, changamoto la ajira imekuwa changamoto na nini. Na hii yote ni kwa sababu katika mazingira mbalimbali kweli vijana wanapewa kipaumbele katika ajira, lakini sio ile asilimia ambayo inatakiwa kwa vijana kulingana na uhitaji wa vijana. Hapa serikali inaweza kuweka hata mkazo kwenye kuongeza ajira kwa vijana pia, kwamba labda wasomi ni wengi, wanaomaliza vyuo ni wengi sana wako mtaani. Serikali imejipangaje pia kuhakikisha yule kijana ambaye anatoka ana degree amekaa miaka 10 hajapata kazi, inakuja na mkakati gani au na mpango gani wa kuhakikisha kwamba huyu kijana apewa kipaumbele katika Ajira. Lakini pia katika ujasiriamali kuna ule mfuko wa maendeleo ya vijana, mkopo ambao ni 4% kwa vijana na makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo pia vijana wengi wamekuwa wakilaumu, bwana, sisi mikopo hatupewi, process ni nyingi. Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo vijana wanapitia uchungu wa kutojikita katika ujasiriamali kama kipaumbele kwa vijana.
Hapo hapo upogusia mkopo, hapo umegusia fedha.
Fedha. Fedha.
Na fedha si ndio sabuni ya roho bwana? Sawa. Sasa kijana huyu katika tunapomwangalia katika sehemu ya maendeleo yake tumemwekea 4%, kawekewa 4% ya kunufaika na fedha.
Ya kunufaika na fedha hiyo.
Kwanza tuchukue mazingira tulionayo na hali tulionayo, kiukweli 4% inamtosha kijana?
4% kwa mtu mwenye malengo inaweza ikamfaa kwa muda huo ambao anauhitaji. Unajua changamoto nini? Nina nukuu maneno, tulikuwa sehemu moja tuko na mazungumzo na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukigusia upande wa vijana. Jambo moja alilolisema, alisema vijana wengi wanashindwa kupata fursa hii kwa sababu ya uaminifu. Wengi sio waaminifu. Unapewa ile 4% unaiona ni ndogo, unataka uongezewe asilimia hiyo asilimia hata 10, lakini ukishapewa hata ile 4% unatakiwa uizalishe ili waone matokeo. Sasa mwingine akipata ile 4% anaishia mitini,
Hii 4% lakini hapewi mmoja mmoja, anapewa vikundi.
Apewi. Yani hapa sasa inategemeana. Hii ni kwa ajili ya mmoja, hii ni moja moja, ile ya vikundi ile inakuwaga ni 10%.
Ni ya mmoja mmoja mmoja. Aha. Kwa hiyo kama hii ni ya mmoja mmoja, maana yake kwamba ili upewe ni namna ambavyo umeandika andiko kwa kiasi gani, proposal yako.
Yeah, hiyo ni ile proposal yako, lakini pia uwe kuna, sio tu unaenda pale unasema ah, mimi nahitaji mkopo, nataka ni, yani hata huna wazo la biashara, yani unatakiwa uende una ushawishi kwamba bwana, mimi nilikuwa na mtaji wa kuuza sabuni. Ehe, kwa hiyo sasa ninaona kama vile katika au nilikuwa na mtaji wa ufugaji, nimeanza kufuga kuku hata 100. Kwa hiyo nikipata hii 4% itaniongezea, nitapata kuku wengine 100. Kwa hiyo tayari wewe umezalisha. Kwa utakavyoenda sasa unaenda unaongeza, unaongeza.
Aha.
Mtu sana unaona unazalisha.
Sawa. Kijana anakopesheka. Najua hapo wakati tunazungumzia kuhusu 4% kuna jambo ulikuwa unataka kuendelea kuzungumza. Nitakupa nafasi baadaye.
Okay.
Tuingie hapa kwanza. Kijana anakopesheka?
Yes. Kijana anakopesheka
Yaani kwamba ukienda benki kijana anakopesheka au ndio lazima uende na vitu vingi bwana?
kabisa. Hiyo kama ambavyo nimesema, nilivyo nukuu maneno ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anasema uaminifu ni njia pekee ya mafanikio. Yaani ukiwa mwaminifu unafanikiwa kwa uharaka zaidi. Hii ina maana kwamba unakopesheka kivipi? Kwanza yule anayekukopesha na kuangalia, unajua kabisa kuna ile mtu unamwangalia unajua kabisa huyu hapana,
Hapa zirudi.
huyu atatuingiza mitini huyu. Kwa hiyo unaweza ukaandika andiko lako ukapeleka pale. Sasa ile unavyo mtu anakuhoji, anakuuliza baadhi ya maswala, kaona huyu hana hata malengo, tunamkopesha kondo, unaona anakuambia basi tutaifanyia kazi
Kuna tatizo hapa. Ukishasikia tutaifanyia kazi jua umeotoka kwenye mfumo.
au tutakupigia simu. Hiyo sasa unaenda na matu. Hawezi kukwambia kwamba bwana hapa mimi wewe nimekuona kabisa hapa. Anakwambia bwana tunashukuru tumepokea ombi lako. Namba yako siko hapa, basi tutakupigia simu.
Tutakupigia.
Unakaa mwaka, miaka miwili, mitatu, ukifuatilia anakwambia bado tunalifuatilia, tunafanyia kazi.
Tunaye waziri ambaye yeye amepewa dhamana kwa ajili ya vijana.
Yeah.
Mi nasema ni jengo jipya kwa sababu waziri ni mpya, wizara ni mpya.
Na ni wizara ni mpya, ni jengo jipya.
Kwa jengo jipya hili. Unaona bwana. Waziri huyu Joel Nanauka yeye anashughulikia zaidi kuhusu vijana na kikubwa zaidi anataka kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanafikia katika ile hatua ambayo inatakiwa. Muda si mrefu hapa tutaweza kuangalia kile ambacho waziri anakizungumza na kile ambacho amezungumza na vijana akiwa katika ziara yake. Anazunguka katika mikoa mbalimbali na alikuwa Songwe na Anaelekea Mbeya na nafikiri atakuwa anaendelea katika mikoa mingine ili kuweza kujua tatizo au mambo mbalimbali ya vijana.
Yeah, kabisa. Na mikoa mingine. Mm, mm,
Sasa kabla sijakupa nafasi ushuhudie kile ambacho Waziri Joel Nanauka anazungumza na vijana, tumalizie kile ambacho kwa unakizungumza ambacho unakatisha kwamba kijana anakopesheka katika ile baadhi ya vipaumbele.
mm.
Mara baada ya hapo tutatoa nafasi kwa waziri pia kuona kile ambacho nakisema.
Ya, mimi tu nimalizie tu hivi vipaumbele vingine ambavyo vimebakia, alafu tutakuja kumsikiliza waziri ambaye sasa amepewa dhamana ya kuzungumza na vijana.
Naam.
Tumemaliza kwenye eneo la ajira na ujasiriamali ambapo tumeona kwamba vijana wanakopesheka. Kama unakuwa mwaminifu na umepanga plani zako vizuri, basi unayo haki, ni haki yako ya kupata mkopo huo. Lakini pia apewe kipaumbele cha kupata mafunzo hayo ya ujasiriamali, biashara na ujuzi wa kazi, itamjenga yeye pia kuendelea kukua. Elimu na
Hii ujasiriamali na ujuzi, tuchukulie ujasiriamali kwa ujumla, anatakiwa apewe akiwa bado hajafikia umri wa kwenda kuwa kijana, nikiwa namaanisha akiwa mdogo, yani nikiwa namaanisha toka huku chini, kwa sababu naona sasa hivi katika mtaala kuna mafunzo ya mali, kama sijakosea sana.
mm, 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 mm,
Yote yanaenda kumtayarisha kwamba akifika hapa akimaliza aelekee kushoto au aelekee kulia.
mm, mm, elekee kulia.
Barabara zimeshachorwa tayari, ni yeye kuamua kwenda.
Mm, mm.
Sasa wakati gani mzuri wa kumpa mafunzo sahihi huyu kijana ya ujasiriamali?
Mimi nahisi wakati ambao ni sahihi ni ule wakati ambao kijana sasa yuko tayari, yaani akili imepanuka, yaani ni muda ule ambapo sasa kijana anaweza akafikiria kwa upana zaidi, sio tu kupewa ule mkopo. Unajua pia kwa mtu ambaye yuko tayari kufanya plani zake za maisha ni tofauti na yule kijana ambaye hajafikia ile level, kwa sababu ukiangalia na kuna vijana pia ambao unaweza kukuta tunasema vijana ni kuanzia miaka 18 kuendelea, lakini siku hizi imekuwa ni tofauti. Unaweza ukakuta kuna mtu yuko chini ya hiyo miaka lakini capacity yake ni kubwa sana.
Uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa.
Ehe, lakini kwa hii ni mikopo ambayo inatolewa na halmashauri. Kwa hiyo ile imejiwekeza kwa vijana. Sidhani kama kuna kijana ambaye, lakini pia pale kuna vigezo ambavyo viambatanisha ambavyo utaambatanisha. Mfano kitambulisho cha NIDA. Huyo huyo kijana ambaye tunasema kwamba pengine ana capacity kubwa lakini hajafikisha umri wa miaka 18, itakuwa ni changamoto kwa sababu hana vile vitu vya kuambatanisha.
Anakuwa kashaikosa hiyo.
Kwa hiyo atakapofika ile level sasa, nadhani anaweza akafanikiwa na akanufaika na hiyo mikopo.
Sawa, tupate nafasi ya kushuhudia kile ambacho Waziri Joel Nanauka amezungumza na vijana na akiwa anajaribu kuweza kupata pia maoni. Kikubwa alikuwa anatafuta maoni na namna ya kusikia vijana
Maoni kwa sababu ni wizara mpya imeanzishwa.
wanazungumza vipi kuhusu namna ya maendeleo yao wao wenyewe. Tupate nafasi ya kuweza kuiona video hii ya Joel Nanauka, waziri ambaye anashughulika na maendeleo ya vijana.
Mm, mm, mm.
Ndio maana Mheshimiwa Rais katika kampeni zake alieleza ndani ya siku 100 ataachilia bilioni 200 kwa ajili ya kuwezesha mitaji vijana pamoja na wanawake. Dhamira ya ile pesa ni kuja kufidia yale maeneo ambayo vijana wengi wanakuwa wanakosa zile pesa kwa ajili ya mitaji. Tunajua yako masharti wayatimize ili wapate ile mikopo. Lakini kazi yetu sisi kama serikali na wataalamu wa serikali sio kuambia kwamba haujatimiza vigezo na masharti. Kazi yetu ni kuwasaidia kutimiza hivyo vigezo ili wapatiwe hiyo mikopo. Kwa sababu kama kila siku watakuwa wanarudishwa kwa kutokidhi vigezo, ina maana kila siku watakuwa hawapati mikopo, watakuwa wanapata wachache. Kwa hiyo wanapokuja ikaonekana wana vitu vimepungua katika vigezo na masharti tuliowapatia, tuwasaidie ili watimize vile vigezo na masharti ili waweze kupata ile mikopo ambayo wanahitaji. Tunathamini sana kasi ya kutatua matatizo ya vijana. Vijana wanataka mambo yao, wakiyasema, wakiyazungumza, yapatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo tunaweka mkazo katika kasi, jambo linapotokea lisiwe na kona kona nyingi, lipatiwe ufumbuzi. Na mwisho kabisa, tutatumia faida ya teknolojia ili kijana yoyote ambaye ana changamoto mahali popote aweze kuifikisha kupitia mtandao, ili popote ambako mimi nipo au watendaji wengine wa wizara, wewe na uwezo wa kuwasiliana na sisi. Tutatengeneza huo mfumo ili kijana yoyote yule aweze kufikisha changamoto yake, ili kama kuna mtu anakwamisha jambo la kijana aliyoko Tunduma, Sisi tuweze kushughulika naye, tuondoe iko kikwazo ili vijana maslahi yao yaweze kusikika. Ninaomba niwakumbushe dhamira Mheshimiwa Rais ni kuifanya sauti ya vijana iwe kubwa, na ndio maana peke yetu sisi kama vijana tumeundiwa wizara. Naomba tutumie nafasi hii kutoa mawazo yetu, kutoa maono yetu na kushikamana kama vijana ili ajenda yetu iweze kusukumwa zaidi.
Naam, ni Joel Nanauka.
Yeah.
Bwana, kabla tujaendelea, kuna kitu nimefurahia sana kwa jamaa. Ni waziri wa vijana, ametoka kuweza kuzungumza na vijana, ameenda yani kuzungumza na vijana na amevaa kama kijana.
Na vijana. Yeah, kabisa kabisa. Kama kijana. Na hiyo ndio inavyotakiwa.
Vijana wapige
Na hiyo pia inawapa uwanja mpana yani wa kujinafasi, kutoa yale ya kwamba kuona huyu ni mwenzetu.
kujua kwamba huyu mwenzetu huyu bwana.
Na kuna kijana mmoja ali proud sana, alisema da, akawa anatumia hata zile lugha za vijana, anaambia mwamba, yani utatoboa nini, yani uko fresh nini.
Umeona safi sana, natia moyo.
Kwa hiyo yeah.
Kwa kifupi sana ameeleza namna ambavyo vijana wanatakiwa kuweza kufika, lakini kukopesheka pia na yale matumaini yao vijana nini. Unadhani kwanza kwa ziara hii aliyofanya Mheshimiwa Waziri kwa vijana, wewe binafsi kama kijana inakufungulia nini mbele? Yaani kuna kitu gani unakiona kwamba mwanzoni kulikuwa na ugumu fulani huko tunakoenda huko, tutatoboa?
Yeah. Kwanza kabisa tumpe pongezi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kwamba sasa kwa sababu tunaangalia tangu nchi yetu imepata uhuru hatujawahi kuwa na wizara hii, lakini haya ni maono ambayo sasa yameletwa na Mheshimiwa Rais kuona kwamba hawa vijana wanataka nini.
Ndio.
Mimi kwangu ziara hii ambayo ameifanya Mheshimiwa Waziri wa Vijana kwa kweli inaleta matumaini, kwa sababu tunaona vile ambavyo vijana wanataka nini, tunaona vijana wakizungumza na vile vitu ambavyo wanazungumza ni uhalisia, yani ni maisha yao ambao ni uhalisia wa maisha yao. Yani wanazungumza vile vitu ambavyo zile changamoto ambazo wanazipitia, ni nini kifanyike, tufanye nini kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani yeye mheshimiwa alichokifanya ni kuchukua maoni na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kuona matumaini makubwa sana kwa vijana, na kwa sababu hii ni miaka 5 na wizara hii naona imekuja vizuri sana. Unajua vijana, ukitaka kijana uwini katika engo zake, mpe uhuru wa kuongea, sikiliza maoni yake, yafanyie kazi. Hapo kijana mtakuwa pamoja
Watakuwa rafiki sasa.
kabisa.
Ukipata nafasi ya kukutana na huyo waziri utawaambiaje? Yaani kwa mfano hapo tunatoka pap unakutana naye hapo.
Unakutana naye. Cha kwanza kabisa, mimi ambacho ningemwambia waziri, sio tu kuzunguka katika ziara za kuwasikiliza vijana. Je, yale ambayo ameyasikiliza na kuyachukua ameyafanyia kazi? Unajua iko hivi, kuna ile unachukua maoni, ilitakiwa aanze na ajipangie kabisa kwamba labda nitakuwa na mikoa kadhaa ya kama mfano. Unachukua ndio ameanza.
Ndo kaanza. Ndo ameanza.
Kwa hiyo mimi nikikutana naye kwanza nitampongeza kwa kazi anayoifanya, lakini cha pili nitampa idea kwamba bwana, hawa vijana yawezekana wengine umewafikia katika mkoa fulani, lakini kuna wengine hujawafikia na wana ya moyoni. Kwa nini usitengeneze jukwaa la vijana wa pamoja wa Kitanzania wote wakawa na jukwaa? Uwezo huo upo, sauti katoka ni moja.
Sauti ikatoka moja katika eneo moja. Bwana huyu, kwa hiyo wewe ndio maana ukuteua kuwa balozi. Wewe kuna kitu wewe unacho. Mapumziko yafuatayo katika jicho letu, tukitoka katika mapumziko hayo tukirejea, tunataka kufahamu nani wa kumsaidia kijana na wa kumpa maendeleo kijana. Je, ni serikali nikiwa namaanisha mamlaka husika, au ni familia, baba, mama, mjomba, shangazi, binamu, mlezi? Lakini kwanza ni mapumziko.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Nani wa kumpa maendeleo kijana? Tuko pamoja katika Jicho Letu. Sehemu ya pili ya Jicho Letu ndio hii, na ikumbuke kabisa kwamba niko na Joshua Japhet, mdau wa maendeleo ya vijana nchini Tanzania, lakini amejikita zaidi katika jiji la Dodoma na akielezea namna ambavyo vijana vipaumbele ni vingi, changamoto ni nyingi pia, lakini tutafikaje? Tutaenda kadri inavyowezekana. Lakini pia katika sehemu ya kwanza ya Jicho Letu tumepata nafasi pia kuweza kushuhudia kile ambacho waziri anayeshughulikia maendeleo ya vijana Bwana Joel Nanauka akizungumza na baadhi ya vijana katika mkoa wa Songwe, akieleza, akipata maoni yao, pia akitaka kufahamu zaidi nini ambacho anaweza akafanya kupitia wizara ambayo ameweza kupea na kupitia pia serikali kwa namna ambavyo inawaangalia vijana katika jicho nyingine kutokana na idadi kubwa ya vijana. Narudia ile kauli, zaidi ya 60%. Sawa bwana, kutokana na sensa ya watu wa makazi mwaka 2022.
Ya, kabisa kabisa.
Sawa, na wewe pia inawezekana ni kijana uko humo ndani, lakini swali ni moja tu, nani wa kumpa maendeleo kijana?
Ya, ndio.
Tutazungumza hapa na Joshua Japhet, alafu mara baada ya hapo tutakupa nafasi pia ya kuweza kushuhudia vijana katika mkoa wa Songwe na wengine pia katika mkoa wa Mbeya kutokana na ziara ambayo Mheshimiwa Waziri ameweza kuifanya.
Na ziara ambayo anaifanya.
Nao wameelezea kile ambacho wanafikiria au kile ambacho wanakiona kwamba kikifanyika basi watatoboa, kama lugha ya vijana jinsi ilivyo.
Ya, kabisa kabisa.
Nani wa kumpa maendeleo kijana?
Nani wa kumpa maendeleo vijana ama kijana? Hapo ni katika muktadha tofauti tofauti.
Kwanza kabisa, nani wa kumpa maendeleo kijana? Cha kwanza ni yeye mwenyewe kijana. Alafu tunakuja, nitazungumza kidogo hapo kuhusu yeye mwenyewe kijana kwa namna gani ambavyo atajipa maendeleo yeye mwenyewe. Lakini tunakuja upande wa familia, lakini pia na upande wa serikali.
Wote wanategemea namna ambavyo kijana anawategemea, yani kwa namna kubwa zaidi.
Wote inategemeana na Ya.
Elimu ina nafasi gani kwa kijana kufikia katika maendeleo yake? Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu wapo vijana ambao tunawashuhudia kwamba wametoboa. Wakati mwingine napata shida sana kulizungumza hili kwamba unapomwona mtu kwa nje unadhani kwamba amefanikiwa kwa muonekano na hali jinsi aliyonayo, lakini ukienda kumwangalia kwa ndani unaona bado hajafika.
Naona bado.
Huo ni ukweli na watu hawataki kukubali. Hatuwezi kulazimisha kwa sababu kila mtu anafikiria kile anachoweza kufikiria. Na huyu kijana mwingine ambaye anaonekana ametoboa, wengine ukifuata akwambia mimi sikusoma, mimi sikwenda shule, nilifanya tu hustling mbalimbali, nilihangaika huku na huku, nilianza kuuza karanga, sijui nikaosha magari, sijui nikapita wapi nikapita wapi, nikasogea.
Karanga.
Kwa mwingine kijana anaona kumbe elimu sio mpango sana, naweza nikatokea huku huku. Sasa ndio maana nikakuuliza kwamba elimu ina nafasi gani kwa kijana kufikia maendeleo?
Kwanza kabisa, swala la kufikia maendeleo kama wewe kijana haihitaji elimu. Lakini tuangazie kwamba elimu ina mchango gani kwa kijana.
Ndio.
Okay. Kwanza sasa hivi tunaenda na ule utandawazi, globalization. Tumekuwa advanced sana kwenye swala la maendeleo hasa kupitia mitandao ya kijamii. Jinsi gani ambavyo kijana ataweza kutumia ama kunufaika na mitandao ya kijamii. Usipokuwa na uelewa ama capacity ya kuelewa kwamba nikitumia labda mtandao fulani, labda Twitter ama Instagram ama mtandao wowote ama social media yoyote katika biashara zako, hapo pengine elimu haiwezi kukusaidia kwa sababu hauna uelewa wowote. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi kuna zile online business. Kwa hiyo online business inahitaji mtu mwenye uelewa kidogo kulingana na utandawazi unavyozidi kukua. Kuna hizi AI, kuna matangazo ya hapa na pale. Kwa hiyo elimu inasaidia sana, lakini pia elimu hiyo hiyo inakusaidia pia kukupa capacity ya kufikiria na kuweka plani zako kwamba okay, najua tofauti ya mtu ambaye ameendelea hana ile elimu kubwa au hana elimu kabisa, yeye anaweza akafanya mambo yake randomly. Yani yeye okay, mimi sasa hivi nifanye hiki nafanya, nifanye hiki nafanya, akiona hiki akiendi anatupa hivi anafanya kingine. Lakini kwa msomi ni tofauti. Msomi atachukua karatasi, atachukua na kalamu, atakaa mezani. Bwana, kitu fulani bajeti yake ni nini?
Ataanza kuainisha.
Anaanza kuainisha, anaanza kuainisha, anaanza kuainisha. Lakini ambaye hajasoma, hana elimu, yeye akiwa na milioni 1 tayari yeye akili yake inamtuma kabisa kwamba ninaweza nikaweka kitu pale nikikaenda.
Atapindua anavyoweza kupindua.
Ehe, yani atapiga sarakasi, atafika pale.
Ndio.
Na hiyo ndio maana unaona wengi ambao hawajasoma, wengi wao ni matajiri kwa sababu wao hawategemei plani ile ya kukaa mezani sio nini. Kwanza wanaona kama wako nyuma ya muda. Wasomi wao wanajiona wao wako mbele ya muda. Kwamba bwana da, hiki mimi nikifanya hiki ya uongo anatupa hivi.
Hapa ndio tunapopishana sasa.
Ehe. Kwa ndio maana nashuhudia wengi pia, kuna wale wengine unakuta ni waajiriwa pia. Wana elimu kubwa, lakini wanaamua kutupa ile ajira yao, wanaingia kwenye ili sasa wakakompiti na yule ambaye nahisi yeye anajiona sijasoma, lakini anapinduka pinduka, lakini kashafika.
upande mwingine
Wewe uliyesoma sasa na nikikaa hapa sitotoboa.
Hapa.
Kwa naona unaamua kupiga chini na unaanza kupinduka pinduka. Kwa hiyo tunawashuhudia wengi. Mimi mwenyewe nina dada yangu ambaye kabisa by professional ni mwalimu, lakini aliajiriwa baada ya miezi 6 amepata ule mshahara wake, katupa ualimu chini, kafanya. Leo hii tunamzungumzia ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana katika jamii, amejenga duka la madawa na frame za watu, amewekea intaneti.
Amesogea.
Yaani Anafanya vitu, yani hafanyi kitu kimoja. Kwa hiyo na yeye sasa anakuwa sasa aonekane na wale wengine ambao pengine wanasema huyu jamaa anafanya kwa sababu labda ya mshahara wake, labda ya nafasi yake, lakini aliamua kutoa, ana miaka 10 sasa, hawezi kumwambia swala la ajira.
Mm. Ehe. Yuko mbali. Ah! Vijana wamepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka, na wao wameelezea kitu na wameongea naye na wametoa ya moyoni.
Yeah. Mm. Mm.
Nataka kufahamu kwamba kile ambacho wameongea naye ni nini, na je, kikitimizwa mambo yatabadilika?
Mm. Mm.
Hii hapa.
Labda kabla sijaongea chochote, ningeomba tu tuongee ukweli au tufichane. Uniruhusu mwenyewe hapa Mheshimiwa Waziri.
Wewe ongea moyo wako kabisa. Ongea ukweli.
Nashukuru sana. Wote ni mashahidi, hata tusipoongea nafsi zetu zitaongea, akili zetu zitaongea. Tarehe 29 hapa tulikuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kuna mambo yalitokea, hata tusipoongea yalitokea. Huo ndio ukweli. Rais bungeni amesimama amekiri, tunaomba dakika moja tuwakumbuke wenzetu, si ndio jamani? Tunaomba sana nyinyi mnaochaguliwa. Mheshimiwa hajakuchagua tu kwa sababu labda ulipata vyeti vizuri sana, lakini kwa sababu anaamini unaweza ukamshauri, unaweza ukamsaidia. Urais ni taasisi. Urais sio kitu kichwa cha mtu mmoja kwamba chenye ndo kinajua kila kitu. Kwa hiyo mnapokuwa kama taasisi, mnapoona pamnayumba, acheni tu kupiga makofi, mshaurini rais, twende hapa. Dunia imebadilika jamani, ndio? Wote tunaipenda nchi hii. Wewe ukiwa kama waziri wa vijana, anzia hapo. Lakini tukiishia kusingiziana, huyu alitoka huku, huyu alifanya hiki, hatutafika. Ili tatizo ni dogo, kama Mheshimiwa Rais ataamua litatue kuanzia kwenye mzizi. Tatizo dogo sana hili. Wewe mwenyewe mheshimiwa hapo na uwaziri wako hujawahi kosea? Kwani ukisema hapa niliteleza kuna shida? Kwa hiyo kilio chetu pia, umesema vijana tuongee, kilio chetu pia sisi ni vijana. Nikikuangalia hapa hata 45 hujagonga, kama umegonga bahati bahati sana, lakini tukiongea, hii ni nchi yetu sisi, hatuna kwa kwenda, hatuna nida mbili mbili hapa, sisi tuna nida hii moja. Hii ni nchi yetu, lazima tuambiane ukweli. Tukiacha sisi vijana tukae kimya, wazee wajenge nchi yetu, kesho wataondoka, tutabaki mimi na wewe, alafu nchi tushaiharibu hovyo hovyo. Wewe kama kijana kabisa una future kubwa, ndo unaanza uwaziri hapa. Kesho na kesho kutwa unaweza ukawa waziri mkuu. Tunaomba mshaurini rais, acheni kupiga makofi kwenye vita ambavyo havina msingi. Leo tunaharibu, kesho haya tunayoharibu mtoto wako ndo anakuja kuyapitia. Tutengeneze nchi, tunaitaka sana hii nchi, hatuna kwa kwenda, hatuna nchi nyingine. Wenzetu Marekani pale kidogo kwenye demokrasia wametangulia, wana kauli moja kwamba ukiona chizi anaongea msikilize, kwenye maneno 100 hawezi kukosa hata moja la busara. Huo ndio ukweli. Tusizuiane sana kuongea, tusizuiane sana kuongea. Leo kwenye nchi yetu mtu akikwambia waziri, umechelewa kwenye mkutano, ulitakiwa uwepo saa 4, tatizo. Wewe ulituambia mkutano saa 4, kwa nini umekuja saa 6? Sisi tumekaa hapa najua, na sisi tuna shughuli za kufanya. Tatizo tayari, ugomvi. Sasa hatuwezi kufika hivyo. Penye ukweli tuambiane, tuupokee, tuumeze. Ukweli ni mchungu siku zote. Sisi tuna matrafiki hapa, mzee wangu amekaa pale. Trafiki anapokuambia una leseni, tunaona ni ugomvi, lakini si ukweli, ndio sheria. Kwa wakati wa kuambiana ukweli, tusianze kuku huyu mbaya, tumeze hata kama ni mchungu, ndio ukweli.
Kwa majina naitwa Daudi Simwinga, ni mwakilishi wa vijana ambao hawana ajira Tunduma. Kuna msemo unasema wazee wanajua njia, ila vijana wana mbio. Katika hii programu ya kuhakikisha vijana wanaguswa, wanapata fursa za kiajira katika mji wetu imekuwa changamoto kubwa sana. Kwa mfano, mapato ya halmashauri yetu kwa mji kuna 10% ambazo zinatakiwa zirejee tena kwa wananchi, inatoka kama giving back to the society. Vijana tumeguswa kwa 4%. 4% haiakisi idadi ya vijana ambao hawana ajira.
Tulikuwa tuna pendekezo kwa nyinyi wenye mamlaka ambao mmepata nafasi ya kuwa karibu na mama, tafadhalini kaketini na mama mezani. Kutoka kwenye 10% za mapato ya halmashauri, basi tuongezewe asilimia hata 25, angalau vijana wapate hata 15% au 10, ili uwiano wa idadi ya vijana na fursa zilizopo za kiajira uende kasi, uende sambamba nao. Changamoto nyingi zinazotukuta kwenye mji wetu ni kukosa fursa. Hata vurugu mnazozisema zinatokea kwa kawaida ni malalamiko ya kukosa fursa za kupata kitu mfukoni. Hakuna ishu nyingine, yani ugumu wa maisha ukilainishwa hakuna mtu atalalamika. Kwa tutaongea mengi, lakini key point ni fursa za ajira zianze kuwafuata vijana. Zamani tulikuwa tunasema vijana wazifuate, lakini kwa sababu umekuja kijana mwenzetu una mbio kama sisi, tafadhali naomba tukimbie pamoja mbio hizi za kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao.
Inawezekana kulingana na shughuli tulizonazo na wingi, pengine bado hizo fedha hazitoshi. Ndio maana Mheshimiwa Rais katika kampeni zake alieleza ndani ya siku 100 ataachilia bilioni 200 kwa ajili ya kuwezesha mitaji vijana pamoja na wanawake. Dhamira ya ile pesa ni kuja kufidia yale maeneo ambayo vijana wengi wanakuwa wanakosa zile pesa kwa ajili ya mitaji. Tunajua yako masharti wayatimize ili wapate ile mikopo. Lakini kazi yetu sisi kama serikali na wataalamu wa serikali sio kuambia kwamba haujatimiza vigezo na masharti. Kazi yetu ni kuwasaidia kutimiza hivyo vigezo ili wapatiwe hiyo mikopo. Kwa sababu kama kila siku watakuwa wanarudishwa kwa kutokidhi vigezo, ina maana kila siku
Vijana wamezungumza.
Mm. Mm.
Kijana ameongea pia na ameeleza kwamba changamoto, lakini pia ameeleza namna ambavyo kiukweli bado inahitajika sana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba kijana pia anatumika katika kulinda amani kwa namna moja ama nyingine.
Ya, kabisa. Mm. Mm. Namna nyingine.
Msingi wa maandalizi ya kijana
Mm.
unaanzia wapi?
Okay. Msingi wa maandalizi ya kijana. Tuna kwenye familia ambazo tunatoka, kuna namna ambavyo leo hii usipomwandaa mtoto wako kuja kuwa kijana wa aina fulani, ndo ile unakuta mtoto wako bwana, mwisho wa siku ameishiwa kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye utapeli. Kwa hiyo msingi hasa msingi unaanzia kwenye malezi katika familia.
Sawa.
Mm.
Tukigusa kuhusu vijana hapa, kuna mwingine anaweza kusema mbona unazungumzia tu wa kiume? Kwa nini? Kwa sababu pia hata katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais Joel Nanauka, watu ambao wamepata nafasi ya kuzungumza tumeona nini vijana wa kiume.
Mm. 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 Ni vijana wa kiume.
Yupo yule wa kwanza ambaye alizungumza kuhusu namna ambavyo mtaji umekuwa changamoto, lakini upatikanaji pia, mtu unapewa bajaji lakini unakuta kwamba marejesho ni makubwa, vitu vya namna hiyo.
Mm. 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 Marejesho ni makubwa.
Lakini pia kijana wa pili naye akazungumza jambo hilo hilo. Lakini kati ya kijana wa kiume na wa kike katika swala zima hili la maendeleo, nani hapa ambaye anaangaliwa zaidi katika kuchangamka na mazingira ya kawaida jinsi yalivyo, hali ikoje?
Mm. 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 Ya, kwanza kabisa kwenye suala la maendeleo, tuna ile tunasema haki sawa kwa wote, lakini tunavyosema haki sawa kwa wote, tunarudi kwenye ule uhalisia. Mtu anayetakiwa kuhaso sana ni mtoto wa kiume. Hata katika familia, mara nyingi familia zinabebwa na watoto wa kiume. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naweza nikashauri kwamba katika masuala mazima ya maendeleo katika jamii tujikite kwenye usawa, bila kuangalia kwamba huyu ni wa kiume, huyu ni wa kike, kwa sababu wale wote wana matokeo tofauti tofauti. Unaweza ukamtegemea kijana wa kiume akakukwamisha, ukaja ukasaidiwa na wa kike ambaye hukumtarajia. Kwa hiyo hivyo kwamba tuwe na ile haki sawa kwa wote. Haijalishi ni wa kiume ni wa kike, basi wote wapewe vipaumbele.
Ule wimbo wa kijana ni nguvu kazi ya taifa, sasa hivi umefikia katika beti ya ngapi?
Vesi ya ngapi?
Ile ukimaanisha nini hapo?
Ehe, ndio nilikuwa natafuta hilo swali sasa, nikimaanisha kwamba toka kuanza kusikia kwa ule wimbo mpaka sasa hivi kijana amenufaikaje na kijana tunaiona wapi nguvu yake kwenye taifa?
Kwanza wimbo ni wimbo gani unaosemea kijana ni nguvu kazi ya taifa?
Kijana ndo nguvu kazi ya taifa.
Okay, tunaona katika yes.
Kijana wa leo ni taifa la kesho au ni taifa la leo?
Hapana.
Bado iko vile vile.
Kuna msemo unasema kwamba kwanza tujue kabisa kwamba kesho yako inaandaliwa na leo. Yaani ikiwa leo bora, kesho yako itakuwa bora zaidi.
Aha. Kwa maana yake jana yako ndo ilikuwa nzuri, leo imekuwa bora.
Inakuwa bora. Kwa leo ndo itakuandalia mazingira ya kuwa na kesho nyingine.
Ah. Kesho. Aha.
Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye point hapo, kwamba mpaka sasa hivi kupitia huo wimbo ambao vijana wengi wamekuwa wakiutumia, ama ni msemo ambao umekuwa umetumika kwamba vijana ni nguvu ya taifa. Ni kweli tunaona, kwa sababu kama umefuatilia pia hata katika uchaguzi wa mwaka huu, vijana wengi wamejitokeza katika nafasi mbalimbali za uongozi na asilimia kubwa wamenufaika na nafasi hizo kwa nafasi mbalimbali. Lakini pia jinsi ambavyo pia tunaangalia hata hizi wizara ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya vijana, kwa tunaamini sasa vijana wanaenda kufikia malengo yao na ndoto zao, kwa sababu tayari wa kuwasemea yupo, wa kukaa nao yupo, kama ambavyo anafanya Mheshimiwa Waziri. Yeah.
Sawa, ni kitu kikubwa sana. Jicho letu ndio hili, na jicho letu leo linafumbuka hivyo kwa kuweza kuzungumzia nafasi kubwa zaidi ya maendeleo kuhusu vijana. Neno lako zuri kwa vijana iwe wa mkoa wa Dodoma au Tanzania kwa ujumla katika kufikia maendeleo ni lipi? Na wewe ni kijana na umepita katika hustling tofauti tofauti, mpaka ukaaminiwa, ukapewa pia nafasi fulani fulani, na ukafikia hapo.
Yeah, kabisa kabisa.
Unamwambia nini kijana ili yule ambaye labda anataka kuingia katika hali ambayo sio yenyewe, basi umuondoe kule akae katika mstari ulionyooka?
Yeah, kwanza kabisa nipende kuwashukuru Sky TV kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na vijana, si tu vijana wa mkoa wa Dodoma, lakini bali vijana Tanzania nzima.
Asante sana.
Neno langu la kuwashauri vijana, tuwe ni vijana wa kuchangamkia fursa pale ambapo tunahisi kwamba tunaweza tuka move forward kutoka hapa tulipo kwenda hatua nyingine. Lakini pia vijana tusiwe wa binafsi, tuwe ni wamoja. Unaposikia kuna fursa ambayo ama kuna issue yote ambayo inaweza kumuinua kijana mwingine kufikia hatua alionayo, kutoka katika hali alionayo kwenda hatua nyingine, itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo lakini pia vijana tusiwe wavivu, tufanye kazi. Maendeleo hayawezi kuja bila kufanya kazi. Mara
Hivyo kuna tofauti kati ya kazi na ajira?
kabisa.
Tofauti yake ni nini?
Kazi ni kazi ambayo ni majukumu yale ambayo unafanya ambayo yanakuingizia kipato cha kila siku. Ajira ni ile unasubiri mshahara, labda mwisho wa mwezi unapewa mshahara wako bwana, hicho uliofanyia. Lakini kazi ni nyingi sana.
Kwa ajira ni chache, kazi ndo.
Kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi.
Aha.
Yaani kazi ni ile unaweza kuamua kwamba mimi nitakuwa na bustani zangu tatu za mboga mboga na nini nini, kwa hiyo baada ya hapa nitaenda kuwauzia, au baada ya hapo nikimaliza kazi zangu za bustani nitakuwa na kitu kingine nafanya, nitakuwa na hiki nafanya. Tofauti na ajira. Ajira ndio ile ukaa ofisini unafanya kazi kwa masaa labda umeajiriwa masaa yako ya kazi ni masaa 8, baada ya masaa 8 unaenda nyumbani umechoka, hauna kingine cha kufanya.
Umepangiwa kitu maalum cha kufanya. Aha.
Kwa hiyo na mara nyingi tunaona vijana wengi siku hizi ndio ile unakuta wanataka maisha ambayo ni luxury, wanataka kulelewa, vijana wa kiume wanalelewa, msemo wa mishangazi, analelewa, yani hajui kwamba yale yeye sasa baada ya kutamatika kwa yale maisha ambayo anataka, kesho yake itakuja kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tufanye kazi, tujitambue, tupeane connection, nadhani taifa kwa ujumla itakuwa na vijana ambao sasa wataweza kuonesha ile nguvu kazi ya taifa.
Kama kijana wa leo ni mzee wa kesho, Japo kijana kauli hataki kabisa kuisikia. Ukimwambia mzee wa kesho hataki kusikia.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini si ndio kweli?
Ndio ukweli. Lakini kuna wazee wengine ni vijana wa leo. Ndio inageukaga hiyo.
Inageukaga hiyo. Okay. Sasa tumzungumzie kijana ambaye ni mzee wa kesho, ili aje kuwa mzee bora kesho, afanye nini leo katika nafasi yake ya kuwa kijana?
Eh, eh. Ili aje kuwa mzee bora kesho.
Kesho afanye nini leo kwa kipindi hiki ambacho yeye ni kijana? Kwa sababu hatodumu kuwa kijana moja kwa moja.
Okay. Kabisa, na hiyo haiwezi kutokea. Ni kujiandalia misingi bora katika maisha yake. Misingi hiyo ni namna yeye ambavyo atajiweka bado akiwa kijana na kuweka plani zake vizuri. Unajua shida inakuja kwamba leo hii mimi ni kijana, nitashindwa kufanya setup ya kesho kwamba sasa umri unaenda sasa, mbona kama sielewi elewi. Kwa hiyo inafikaga kule unaanza kuishi maisha ya tabu. Kwa msingi unaanza huku ukiwa bado kijana, na hii ni kwa ajili ya kuweka plani zako kwamba bwana, mimi niwe na mpango mkakati wa miaka 5, 10 mbele. Plani yangu ya miaka 10 nataka baada ya miaka 10 niwe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo unashangaa unaenda unaenda unaenda, ile sasa unakaribia kuwa mzee, ndani ya ile miaka uliyojiwekea tayari umesha achieve, yani kuna sehemu umefikia. Kwa hiyo ukianza kuweka plani zako mapema ukiwa kijana, uzeeni wewe utakuwa uko vizuri sana.
Yule ambaye anasema nitafanya kesho, nataka kumwambia kwamba kwenye ujana hakuna second chance.
Na hiyo kwenye ujana hakuna second chance. Japo ndio maana nimekuambia kuna yale mapinduzi yanafanyika kwamba kuna yule mzee sasa anakuja kushtuka, ameshafikia miaka 70, anarudi sasa maisha ya ujana. Na tunawaona unakuta mtu ana struggle mpaka kwenye ajira wapo, mtu yupo ana miaka 70 bado yuko anafanya kazi, ameajiriwa. Kwa hiyo ni namna fulani ambavyo utajiwekea mazingira ya baadaye kwamba baadaye unataka uweje. Kama kweli unataka kwamba baadaye mimi nisiwe na shida nikiwa mzee, unaanza kuweka makombora yako ukiwa bado una nguvu, unawekeza huku, unawekeza huku, unapambana huku, yani unapanua ile akili.
Unajiseti mapema. Okay. Bwana, umemsikia na kumtazama vizuri Joshua Japhet, mdau wa maendeleo ya vijana nchini, lakini amejikita zaidi katika mkoa wa Dodoma, na yeye ameweza kuelezea namna ambavyo vijana wanatakiwa kuwa, lakini pia wamepata nafasi ya kuweza kushuhudia kile ambacho waziri mwenye dhamana ya vijana Joel Nanauka akielezea zaidi kuhusu mpango mzima wa vijana na akizunguka kupata maoni na kujua namna ambavyo hali atakavyoweza kusaidia kupitia wizara yake.
Yeah. Yeah, kabisa. Wizara yake.
Joshua Japhet, mimi nikushukuru pia kwa kufika kwako, nikushukuru kwa kukubali kuzungumza haya mambo.
Mimi nashukuru sana. Nawashukuruni sana. Asante sana, asante sana.
Elimu yako, lile neno lako, naamini itakuwa tiba. Kama sio leo basi itakuwa kesho.
Kabisa.
Kwa yule ambaye anatazama ataweza kuchukua na kuweka mfukoni kama take away na itamsaidia.
Kabisa. Yeah. Asante sana.
Mimi naitwa Maliango Mugeta, nikushukuru. Endelea kufuatilia Sky TV, jicho letu ndio hili. Tucheck kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Pia andika Sky International TV, subscribe pia share ukiweza kufanya hivyo ili mambo yawe mazuri zaidi. Nakutakia kila la heri. Asante pia Frank pamoja na mzee Magesa ambao wao pia wamesababisha shughuli iwe poa sana katika jicho letu.